Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Shara'tu bitauhidi lilahi mubasmila saakhtim bidhikri lhamidi mujammila wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani ya kipindi chetu leo hii inaitwa tiflu minal jinni, eh? Manake anwani nasema mtoto wa jini, mtoto wa jini. Ni kwa namna gani watu wanapata madhara, ni kwa namna gani watu wanaathirika kwa athari mbaya kwa sababu ya kukumbwa na mtoto wa jini, eh? Na mtoto wa jini anapompata mtu huyu, mtu anakuwa katika hali ya namna gani? Twende pamoja tuweze kuona mazito kwa idhini yake tabaraka wa taala, na tuweze kuchukua hatua za makusudi kuweza kumnusuru huyu mtu ambaye anasumbuliwa na shida za namna hii insha Allah. Ikhwan, ndugu zangu, ama tunasema wa minal umuri alajib an yusadifa alinsan tifla min aljinni, anasema miongoni mwa mambo ambayo ni ajabu na ya kushangaza kabisa ni ile mtu kukutana na mtoto wa jini na kuingiwa mwilini mwake na kuwa anasumbuliwa na mtoto huyo wa jini. Wayuaddu min asabi lhalati lati, na anasema kuingiwa mtu katika mwili wake na kutawaliwa mwili wake na jini, yani mtoto wa kijini, ni moja ya mambo ambayo yanawaletea hali za aina mbalimbali, tena hali mbaya kabisa waliopatwa na majini wa namna hiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, kwamba majini au mashetani wanaweza kumwingia mwanadamu na kumtembea mwili mzima kupitia mishipa ya damu. Sasa huyu ambaye aliyeingiwa na shetani huyo katika mwili wake, mtoto wa jini akamwingia mtu katika mwili wake, atakuwa na moja ya hali mbaya kama hizi zifuatazo. Mwanachuoni anasema la yufarriqu tiflu ljinni an linsi min haythu alaqliya, min haythu alaqliya. Sema huyu mtu ambaye alipatwa na jini, mtoto wa kijini, mtu huyu hataweza kujifarikisha, hataweza kujitenga na mtoto huyu wa kijini muda wote wa maisha yake, kwa sababu shetani huyu mtoto wa kijini anapokuwa amemuingia mtu huenda moja kwa moja katika markazi ya ubongo na kuutengeneza na kuuendesha kwa namna yule mtoto anavyotaka yeye. Yule mtoto wa kijini anavyotaka yeye, ndivyo hata huyu mtu anaweza akawa anaendeshwa katika hali za namna hiyo. Ndipo pale utamuona ni mtu mzima huyu na amepatwa na matatizo haya ya kijini, lakini wakati anapokuwa katika mambo haya ya kijini au hata katika hali ya kawaida tu, mambo yake unaweza kuona kama mtoto mdogo vile yani. Yani zile tabia zake, mienendo yake, vitendo vyake kama mtoto mdogo vile vile yani, mpaka ukabaki unamshangaa, hivi wewe si mtu mzima wewe, kwani unafanya vitendo vya kitoto namna hiyo? Unasema na kile ambacho alichokuwa kikifanya akapata kama tahayuri fulani ya kuna ni kweli kabisa, kwa nini nafanya kitu cha namna hiyo? Ni kwa msukumo wa nguvu ya mtoto wa kijini aliyopo katika mwili wake. Subhana Malik al-Qudusi. Na ndio maana na sisi tunalifikisha hili tukijua ya kwamba na wewe au mwenza wako au nduguyo, rafiki yako, jamaa yako anasumbuliwa na tatizo la namna hii, kama sio wewe basi ni mwenzio, na nakuomba uwe ni balozi mwema wa kuweza kufikisha taarifa hizi kwa nduguyo, kwa rafiki yako, ili aweze kusaidika, kwa sababu akisaidika atakuja kukushukuru, Akikushukuru atamshukuru Mwenyezi Mungu, akimshukuru Mwenyezi Mungu, wewe na yeye mtazidishiwa katika mema yake Allah tabaraka wa taala, katika yale mazuri yake. Allah anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Tukaandaa dawa hii inaitwa mtoto wa jini. Kwa haya tutakayoenda kuyazungumza hapa, edha yamekugusa, edha yamemgusa nduguyo, mzee wako, mzazi wako, rafiki yako, mwambie ipo suluhisho. Dawa inaitwa mtoto wa jini. Ukiitumia dawa hii itaenda kufuta kila kitu kilichopo katika mwili wako kwa huruma yake muumba wa mbingu na ardhi, insha Allah. Ama hali nyingine inaweza ikamtokelezea huyu mtu aliyepatwa na mtoto wa jini. Tunasema faqad tajiduhu anidan kainadi al-atfal. Unaweza kumkuta huyu mtu ni mtu mzima tu, lakini kapatwa na shetani mtoto wa kijini. Na huyu mtu mzima ukamkuta anafanya zile anidi zake, yani ule uovu wake au vile vitendo vya kuudhi kama jinsi wanavyofanya watoto. Huyu mtu mzima unaweza kumkuta anafanya mambo au vitimbi kama vitimbi vya kitoto vile, yani vile vile walivyo watoto vitimbi vyao, hafu huyu mtu mzima anafanya kama vile vile watoto. Mpaka ndipo pale unasikia, hivi wewe fulani, wewe si mtu mzima wewe, mbona unajitoa ufahamu, unajifanya kama mtoto mdogo wewe eh? Yani katika hali ya kawaida utamuona kweli amefanya vitimbi kama vitimbi vya kitoto, lakini yale anayofanya si kwa kusudio lake. Kumbuka huyu shetani wa kitoto huenda moja kwa moja na kujikita katika ubongo wa mtu aliyepatwa na shetani huyu na kuanza kumwendesha kadiri anavyotaka yeye. Na ndipo pale akaanza kufanya mambo, michezo kama michezo ya kitoto, akaanza kucheza, kuimbaimba kama wanavyoimba watoto. Na hasa akija kupandisha hayo mashetani yenyewe, ni mtoto kwisha kazi katika hali za namna hiyo. Subhana Malik al-Qudusi. Dawa iko hapa inaitwa mtoto wa jini. Wewe niambie tu Sheikh Khamis Suleiman, nataka dawa inaitwa mtoto wa jini, nitakupatia hii dawa na itaenda kuondosha hiyo hali kwa idhini yake na huruma yake. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama hali nyingine inaweza ikamkuta huyu mtu ambaye alipatwa na jini, mtoto wa kijini. Tunasema wayuhibbu at-tadlil wal-lu'b. Mtu huyu alikuwa anapenda zile tadlili zile, yani na lu'bi zake zile, yani ni mtu mzima lakini ile michezo ya kitoto anayo, michezo ya kitoto anayo. Ataanza kujipikilisha pale, anacheza kibaba na kibaba baba. So unasikia kuna mchezo unaitwa kibaba baba. Watoto wanachukua vifuu vile vya nazi, wanajipikilisha pale kwamba mimi ndio baba, mimi ndio mama, hawa ndio watoto, yani vitu kwa vya matendo kama yale mtu mzima anakuja kuyafanya. Au matendo kama yale anaenda kucheza na watoto kwa matendo kama yale, na ni mtu mkubwa tu. Hii ni dalili katika hali ya kawaida ya kumjulisha huyu ana mtoto wa kijini anamsumbua katika ubongo wake. Hiyo ni dalili ya kumjulisha kwamba huyu hata kama akipandisha mashetani kwa dalili zile, unajua huyu ni mtoto wa kijini aliyeweza kusonga ubongo wake na kumtengeneza kuwa katika hali ya utoto namna hiyo, vitendo vyake na hata uongeaji wake. Suluhisho lake, mpatie dawa hii inaitwa mtoto wa jini. Takupatia dawa hii kwa kiwango cha dozi kamili, na ukimpatia mgonjwa wetu anaenda kupona kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama hali nyingine asema, hali nyingine inaweza ikamtokelezea mtu ambaye aliyepatwa na mtoto wa jini. Anasema kad la ya'i ma taqul wala yafham. Kwa kawaida anaweza akawa asijue anachokisema, asijue anachokitenda. Ndipo pale hata mzazi akamfokea, kama jinsi ninavyotoa mifano, anasema we fulani, wewe si mtu mzima wewe, mbona unafanya mambo kama ya kitoto wewe, hebu toka huko. Kwa sababu yale aliyokuwa akiyafanya pale, ile akili yake ya kibinadamu halisi kabisa, yani haipo, bali anajiona kwamba ndiyo sahihi kufanya vile, au yale maneno anayozungumza ya kitoto kitoto, inakuwa kwamba Si ile akili yake halisi kabisa haipo, bali kuna msukumo nyuma wa kishetani. Na ndipo pale mtu mzima anakuja kumkosoa, anasema wewe si mtu mzima wewe, matendo gani unafanya kama mtoto mdogo vile? Hem, toka kwanza ukoti. Katika hali za namna hiyo, yote haya anakuwa anafanya bila yeye kuwa akijitambua. Kwa hiyo suluhisho lake biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah, ni kupata dawa yetu hii. Tutaenda kukusaidia na itaenda kukuondoshea, na ni dawa moja ya kisuna ambayo ni mujarabu sana kwa kuondosha mambo haya mashetani, na hasa tunasema matatizo ya jini mtoto. Kisha mwanawazuoni akasema wa maa dhalika qad tajduhu min aisar alhalat, utamkuta na hali zingine ambazo ni nyepesi nyepesi tofauti na hizo nilizozungumza. Kuna hizo hali nilizozungumza hapo awali zinaweza ni hali kubwa kubwa, lakini zipo hali zingine za kawaida kawaida tu ambazo nazo zinaweza kawa zinamtokelezea mtu ambaye aliyepatwa na tatizo hili la mashetani kama hawa. Anasema targhib walau bilhulwi, ni kama kupenda kujipwekesha pwekesha mwenyewe peke yake, au tarhib min lunqab, au kujitisha, kuwa naogopa ogopa, yani kama jinsi mtoto ambaye akipelekwa chumbani, nenda kalale, naogopa mama uko chumbani. Na mtu mzima pia anasema kwamba mimi kwenda chumbani kulala peke yangu naogopa hivyo, hebu nipelekeni tuende tukalale wote. Wewe si mtu mzima wa chumbani unaogopa nini? Katika hali za namna hiyo ni hali ambazo pia zinaweza kuwa zinatokelezea. Kwa yote haya ni mambo ambayo yanaweza kumkuta mtu. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa, naambie dawa ya jini mtoto ambaye ameweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu, na mimi nitakupatia kwa idhini yake tabaraka wa taala, yarhamukumullah, na Mwenyezi Mungu ataenda kufanyieni sahali. Lakini sasa kuna alamat, alama ya huyo jini kwa huyu mtu, kuachana na hizo hali ambazo zinazomtokelezea huyu aliyepatwa. Lakini zipo alama za aina mbalimbali kama vile kuthratil bukai khasatan billaili. Mtu huyu ni mzima, lakini atakuwa na tabia ya kulia sana, na hasa nyakati za usiku, kama jinsi unavyomuona mtoto mdogo anapokuwa usiku, ukiingia wakati wa usiku pengine anaanza kulia, na huyu mtu mzima pia usiku unamsikia anaanza kulia. Yaani kama ni matatizo, ni shida, ni mitihani, yeye ikifika usiku anakusanya yote kwa pamoja. Sasa ule uzito wake unamfanya na kuanza kulia. Na ukimuuliza unalia nini, hana hata mojawapo, kwa sababu ni mambo mengi yamekusanyika katika ubongo wake. Yote haya ni matatizo. Lakini tatizo lingine, alama ya kumjua kwamba huyu shetani yupo katika mwili wa huyu mtu, anasema ni talabihi an yadhhaba ila ummi. Yani wakati atakapokuwa amepandisha, labda amepandisha mashetani, sasa kujua kama huyu shetani aliyopo katika huu mwili ni shetani wa aina gani, kama ndio huyu tunamkusudia mtoto wa jini. Moja ya dalili ya kukutambulisheni anasema talabihi an yadhhaba ila ummihi, ni yule shetani anasema nipelekeni kwa mama, nipelekeni kwa mama, nipelekeni kwa mama. Sasa unashangaa, huyo vipi tumpeleke kwa mama, kwa mama yake, kwa mama yake wapi? Anasema wa annahu yuridu umma, na wakati huo yani huyu atakuwa akilalamikia kwamba mimi namtaka mama yangu, nipelekeni kwa mama yangu, nipelekeni kwa mama yangu. Wakad yulahidhu ahla almarid, na wakati huo wale watu wa mgonjwa watakuwa wakibakia wakishangaa, wakistaajabu. Idha takallama bihadha, akizungumza haya maneno kwamba nipelekeni kwa mama, nipelekeni kwa mama. Wakati huyu anayesema nipelekeni kwa mama, hapa ndio kwao, na baba yake yuko hapa hapa, na mama yake yupo hapa hapa, alafu anasema nipelekeni kwa mama. Wakati takunu al-ummu mawjud, na wakati huo mama yupo, mama yake mzazi huyu mgonjwa mwenyewe, mama yake yupo. Watakulu ana ummuka, na yule mama akasema kumwambia huyu mgonjwa, basi mimi kama ni mama yako mimi nipo hapa. Fayaqul, na ile shetani litasema la lasta ummi, wewe sio mama yangu. Wakad takunu al-ummu la tadri man alladhi yukallimuha, na huyu mama sasa wa huyu mgonjwa anakuwa sasa kama mimi sio mama yako, mama yako ni nani tena mwingine? Kumbe huyu amepatwa na shetani mtoto wa jini.
Halafu kwa akipandisha, nipelekeni kwa mama, nipelekeni kwa mama yangu, nipelekeni kwa mama yangu. Sasa huyu mama yake ni yupi? Kumbe huyu ni shetani wa kijini, shetani mtoto, anasema apelekwe kwa mama yake kule. Kwa falladhi yukhatibuha huwa aljinnu bainama tadhunnu ana alladhi yukallimuha huwa ibniha. Asema yule anayekhatibu, yule ambaye anayeongea anasema nipelekeni kwa mama, nipelekeni kwa mama, ni jini. Jini mtoto ndo anasema nipelekeni kwa mama. Na wala hawa ndugu wasidhani kwamba huyu mgonjwa anaposema nipelekeni kwa mama, kwa maana ndiye mgonjwa mwenyewe anaongea kwamba anataka apelekwe kwa mama yake. La, bali anaongea hivyo ni yule shetani yupo katika mwili ndio anasema nipelekeni kwa mama. Ni kwa sababu huyu shetani ni shetani mtoto na amempata huyu mtu. Hata kama ni mtu mzima atakuwa analia kama mtoto mdogo, analia kama mtoto mchanga katika hali za namna hiyo. Suluhisho lake ni kumpatia dawa hii inaitwa jini mtoto. Ama dalili alama ya pili nasema hubu lu'bi bidami wa tamathili wa hubu lu'bi ma'a al-atfali. Anasema huyu mtu mzima amepatwa na shetani, huyu mtoto atakuwa anapenda damu, atakuwa anapenda kuchezea chezea damu ile tamathili vile vimidori midori vile, kwamba na yeye ananyonyesha, amebeba mtoto na kupenda kucheza pamoja na watoto. Wakatajidu almar'atin au alfattat alkabirat fi sanni walakinaha talab ma alatfal, utamkuta mama mtu mzima au binti mtu mzima lakini anacheza na watoto. Ukiona hivyo, hii ni dalili ya kumtambulisha kwamba huyu ana shetani jini wa kitoto. Ama dalili alama ya nne tunasema ru'yatul atfali fil manami man yal'abu ma, asema ni kuona usingizini watoto wengi, unakuwa unacheza cheza na watoto kwenye ndoto. Hiyo ni dalili ya kukutambulisha kwamba umepatwa na shetani jini mtoto. Au yatashajar ma'ahu min al-atfali, au ukawa unaona mama mtu mzima unagombana na watoto wadogo usingizini. Wa ru'yat al-kabir annahu baina al-atfali yabikuna au yalabun, akamwona mtu mzima yuko pamoja na watoto anacheza pamoja nao, au analia na watoto, watoto kule. Hii ni dalili ya kutambulisha kwamba una jini wa kitoto amekuingia katika mwili wako. Suluhisho ni dawa hii. Naambia Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo. Taghayyuru sautu, dalili ya tano. Taghayyuru sautu ila sautu tifli, kubadilika sauti kwenda kwenye sauti ya kitoto. Edha amepandisha ile mashetani ndio na kubadilisha sauti kama mtoto, kuongea kwake, kuchekacheka kwake, ya vitendo vyake kama mtoto mdogo. Huyo ni shetani wa kitoto ambaye yupo katika ubongo wake na amesha ana urimoti anavyotaka yeye. Lakini suluhisho wallahi hii hapa inaitwa dawa ya jini, mtoto wa jini, itaenda kumuondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan zangu, yapo mambo mengi ningeweza kuongelea, lakini tutakuja kumalizia siku nyingine, kama vile asbabu ikhtirani al-atfali min al-jinni bil insani, sababu za jini mtoto kukutana na wanadamu ni zipi? Sababu za jini mtoto kuja kukutana na mwanadamu na kumvaa na kumuingia mwilini mwake na kuanza kumcontrol huyu baba mtu mzima, huyu mama mtu mzima, binti mtu mzima kabisa yani, lakini akawa anafanya mambo ya kitoto na pengine mkaanza kumshangaa katika hali ya namna hiyo. Almuhimu nikwambie sasa, ponyo imepatikana hii hapa. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inaitwa mtoto wa jini. Wallahi nitakupatia kwa gharama nafuu, bithaman bakhsin, kwa thamani ndogo sana, na hakika itaenda kukurudishia afya yako iliyokuwa njema na utimamu wako wa akili, na ukabakia katika hali ya utu uzima na usio na vitendo vya kitoto. Edha wakati wa kupandisha mashetani usiwe na mambo ya kitoto, maongezi ya kitoto, vitendo vya kitoto. Edha katika hali ya kawaida usiwe na mambo ya kitoto pia. Yani hata Inafikia pahala hata mtu binti anashindwa kuposwa kwa sababu kila mchumba anapokuja, ah, mbona kama mambo yake kitoto kitoto tu, hata hajakuwa eti. Sasa tena kunisumbua mimi huko. Hebu mwacheni kwanza mpaka akishakuwa huyo. Sasa akue mara ngapi? Ameshafikisha miaka umri miaka 27, 25. Anakuaje sasa huyo? Ndio ashakuwa tena huyo. Ikhwani, mimi napatikana Dar es Salaam. Kwa watu wa Dar es Salaam ni rahisi sana kuweza kunipata na kuweza kuwasaidia dawa hii. Lakini kama wewe upo mikoani huko, basi tunaweza kukufikishia dawa yetu hii kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kwa usafiri wa mabasi, na zinaweza zikafika mkoa wote, wilaya yoyote ile tunafikisha. Lakini pia wewe ulioko nje ya nchi, kwa maana katika nchi zetu hizi za Kiafrika, Afrika hizi za kusini, nchi za kusini mwa Afrika, nchi za kaskazini mwa Afrika, magharibi mwa Afrika na hata mashariki mwa Afrika. Wewe ulioko nchi za Asia, Amerika, popote pale ulipo inaweza kukufikia dawa hii. Tutakusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala, na utabakia salama na amani kabisa. Tena nitakupatia kwa kiwango cha dozi kamili. Wallahi, ukitumia dozi hii kama hukupona njoo unisute. Unaambia Sheikh Hamisi, mimi sijapona, mashetani yale yanaendelea. Lakini naamini juriba mirara wa saha, imetumika sana na imeonyesha majibu mazuri sana sana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Basi mimi nasubiri sasa oda yako nikuhudumie, kwa sababu nimeletwa hapa duniani kwa ajili ya kukuhudumia wewe ndugu yangu unasumbuliwa na matatizo haya ya kishetani. Insha Allah nikuage kwa muda huu kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.